Na familia moja kutoka maeneo ya Etago Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii inapitia masaibu chungu nzima baada ya mama wa watoto wanne kuugua saratani ghafla na kulazimika kukatwa miguu. Mumewe sasa ndiye mwenye majukumu yote ya nyumbani ikiwemo kumbeba mgongoni mara kwa mara. Chrispine Otieno na taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Muma, maeneo ya Etago Mugirango Kusini, tunakutana na familia ya Christopher Kenyatta. Masaibu yao ni tele. Hii ni baada ya mkewe kukatwa miguu yote miwili baada ya kuugua saratani kwa muda mfupi.
Nilisikia miguu ikiniuma, kiendelea kuniuma zaidi. Kuanzia hapo ngapelekwa hospitali Ogembo. Kufika Ogembo niambiwe upelekwe Kisii level 5. Nikakaa miezi 2 3, kumaliza hapo wadaktari waliniambia eti hii miguu yako imekuwa na kansa.
Kenyatta hakutarajia kwamba mwaka 2017 maisha ya familia yake yangekuja kubadilika hivi na kumwacha na majukumu chungu nzima, kwani kwa sasa tangu mkewe Irene Kenyatta kufanyiwa upasuaji huu, kila mmoja katika familia anatazamia yeye.
Sasa na kazi yeyote ni mimi, na sina nafasi ya kwenda hata ile kibarua nilikuwa naenda. Sasa mimi nashughulika kulinda yeye, hata mvua ikikuja akiwa iko nje lazima ni atanyeshewa kama nisipompeleka ndani.
Ugonjwa wa saratani umefanya familia kuuza kile walichonacho kuokoa maisha ya mama hapa, kwani hata wanakoishi ni kwa majirani, hawana makazi tena.
Vyakula, mboga na vitu vingine ni shida, sababu shamba lote waliuza wakati alikuwa mgonjwa. Shamba walikondisha, watu ndio wanakaa huko, hana chochote.
Nyumba hii inakaribiwa kukamilika kutokana na usaidizi wa Wasamaria wema, angalau kuwapa matumaini tena maishani. Familia ya Kenyatta haikuwahi kutarajia kwamba ipo siku maisha yangekuja kubadilika na kuwa jinsi yalivyo, ila kwa sasa bado wangali na matumaini kwamba ipo siku mazingira haya yatakuja kubadilika na kuwafaa hata zaidi. Chrispine Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Muma, maeneo ya Etago, kaunti ya Kisii.